Abirwon maat nama. Abirwon maat wei chechang ma. Unaita. Weri.
Sawa.
Kinde yu. Safaricom mabendi. Ya kasit emoni. Ai, kolelen mamin ndizi konye ya yu.
Kwa majina naitwa Anderson Matangaria, mkaaji wa Kuresoi Kusini, wadi ndogo ya Tinet. Siku ya leo tumejitokeza kama wakaaji wa Tinet Ward ili tuchangamkie kazi ambayo imetufinya kwa miaka mingi. Tumekuwa tukichagua viongozi kila wakati na tuko na barabara kutoka Kamwaura, Kimugul, Keticha, mahali ambapo tuko saa hizi hadi Taita Tukabongoi. Hawa wakaaji wa Tinet Ward ni watu ambao wanafanya kazi mzuri, watu wanajikakamua kwa kazi zao, wanalima viazi, wanalima mahindi, wanalima chai, lakini imekuwa jambo la ajabu, hiyo mimea yao yote hakuna siku inapata nafasi mzuri ya kufika sokoni.
So siku ya leo tumejitokeza kama wakaaji wa Tinet Ward na tumeamua ya kwamba tutatoa kile kidogo tulicho nacho, tuchange sisi wote ili tuweze kufunika haya mashimo ambayo yamechimbika kwa hii barabara. Yes. Tunaomba ombi letu kama wakaaji wa Kuresoi Kusini, tunataka ripoti mfikie rais wetu William Samoei Ruto siku ya leo, sababu wakati mwingine alikuwa Keringet na aliongea na akasema ya kwamba nasikia ya kwamba Tinet Ward hakuna lami imeshaiguza hapo hata inchi moja. Yes. Na hiyo ni ukweli. Ikiwa rais mwenyewe amejionea ya kwamba Tinet Ward hatuna hata lami inchi moja, na mjumbe wetu Joseph Tonui huwa anatembea kwa hizi mastation zote akisema ya kwamba anaendelea kufanya kazi Kuresoi South. Hapa hatuna kazi tunaona ya mjumbe ambaye tunafurahia. Siku ya leo tumejitokeza tunasema ya kwamba hatutachoka kung'ang'ania haki yetu kama wapiga kura wa Kuresoi South. Siku ya leo tumejitokeza na tumechanga tukapata tinga ambaye mwenye tinga amejitolea roho safi na akasema mniwekee tu mafuta na mtafute mawe. Ametuletea mawe hadi tumefunika hayo mashimo. Yes. Tunataka tuwarudishie shukurani wakaaji wa Taita kwa hilo jambo, sababu tuko na soko kubwa sana upande wa Taita, na hiyo soko inaleta watu wengi kutoka Nakuru County. Hata unaweza pata watu kutoka sehemu ya Bomet County wanakuja kufanya biashara Taita, na imekuwa aibu sana tukiwa na mjumbe ambaye anazembea kazini, watu wanakuja wanakwama njiani, hata hawatafikisha hiyo mizigo yao sokoni.
Naitwa Gideon Kirui. Mimi ni mzaliwa wa Tinet na ni mkaji wa Tinet pia. Okay, siku ya leo tumejitokeza kusaidia wananchi. Barabara hapa nyuma yangu, gari imekwama siku tatu. Trakta ya kubeba viazi ilianguka hapo jana, kabea mtu hasara kubwa sana. Wakulima wetu wanatia bidii sana, wanapanda chai, wanapanda viazi na pia kuna wakulima wa maziwa. Wanalazimika saa hii kuleta maziwa kutoka Taita hadi hapa ambapo ni kilomita 2. Gari ya chai haijaingia upande wa Kapno kwa siku tatu. Hiyo ni hasara kubwa, na unajua wananchi wanategemea hiyo chai ili kujikimu kimahitaji. Ningependa pia kusema hivi, hii kazi inaendelea hapa ni kielelezo ya kwamba mjumbe wetu ajue sisi tunaweza fanya. Kuna watu wameajiriwa hapa kupiga simu, wanasema wanatembea na slippers, barabara iko sawa, na wananchi wanaendelea kuumia hapa. Hata mgonjwa akikuwa na shida huko Taita atabebwa hapa na magunia ili afike hapa. Hiyo ni maisha ambayo ameturudisha nyuma huko miaka ya 2005 ambapo hapa hakukuwa na barabara, na hii ni 21st century, na pia kuna mateso hatustahili kupitia. Ningependa tu kuwasihi vijana, kazi ikiendelea kama hii, tunapea mbunge wetu mwezi moja. Sasa hii imekauka, tunapea mwezi moja. Kama hataweza kuwajibika, tuko tayari kutembelea yeye. Si tunamtembelea na tunamwambia hapa si tunahitaji maendeleo na sio tafadhali, kwa sababu hatuwezi endelea kuumia. Haya, sisi ukiona hii njia inatusaidia. Hii ndio main ambapo Taita tuko na soko kubwa hapa yenye tulikuwa tumeomba Mheshimiwa Gavana atutengenezee ikuwe soko kubwa. Hapa tunapata ushuru kubwa. Sisi wengi wetu hapa tunategemea hapa kwa kipato. Saa hii hakuna usafiri, imekwamishwa. Hakuna gari kubwa inaingia huko ndani, hakuna gari ya kubeba vyakula itoke iende kwa soko. Sasa sisi tukaona ni heri tuchange ile kidogo tulicho nacho kuja kutengeneza barabara. Na ningependa kuwashukuru wale wahisani wote ambao wamejitokeza, wametoa ile pesa yenye walikuwa nayo ili kutengeneza barabara.
Kwa majina naitwa Evelyn Koech. Mimi ni mkaaji wa huku Taita. Mimi ni mfanyabiashara wa soko ya Taita. Na ningependa kabisa kuomba siku ya leo tutengenezewe barabara. Barabara yetu ni mbovu sana, hata viazi zimekwama kwenda kwa soko. Na hiyo bei ya viazi hata imeteremka sababu ya barabara mbovu. Na pia maziwa bei yake imerudi chini sana sababu ya barabara mbovu. Tungependa sana tuweze kutengenezewa hii barabara. Mheshimiwa Tanui, tuangalie na usikie maslahi ya wananchi ya Kuresoi South. Hasa hii barabara ya Geticha kuendelea mbele tena ni mbaya sana. Tunakuomba sana Mheshimiwa wetu Tanui, tulikuchagua kwa roho moja, kwa moyo safi, Ututendee kazi kwa moyo safi na kwa roho safi, la sivyo sisi hatuko mbeleni tukiwa na wewe, hatutakuwa.
Kwa majina naitwa Evan Somali, mimi ni mkaaji hapa Geticha. Mahali hao wamesimama ni kwangu. Shamba yangu ndio imeathirika sana. Juu sasa hatungekuwa na option ila tu kuwaruhusu wapite kwa mashamba. Na hiyo sio njia nzuri. Kitu ningeomba hao wakubwa wetu wakianzia na the teacher ashughulikie sisi. Hakuna venye atatuambia ni bottom up, ilhali sisi wa hapa chini tumeumia. Ingewezekana aseme tuanzie tutoke hapa bottom, sisi tuende tukae pamoja na yeye. Ninaona wameanza impeachment. Sijui kama sisi tutaanzia yeye juu hakuna kazi anafanya. Sasa kitu mimi ningeomba the teacher akuje the ground saizi aungane na watu wake. Juu hakuna venye atasema ako kuo kwa ofisi na ile vitu wanafanya Nairobi hatusaidii sisi. Vitu ingetusaidia ni sisi maziwa yetu itoke hapa iende pahali inatakiwa, chai itoke. Na ni jambo la huzuni sana kuona magari ya mheshimiwa the president yanakwama hapa njiani, na yeye ndiye anatakiwa kuja atuokoe sisi. Kuresoi Tea tunajua ni yake, kwa nini hawezi akakuja hapa atusaidie? Kitu sasa sisi tungeomba kesho tutaanza maandamano
Kabisa.
Tuanze maandamano ndio at least hata yeye akae nje aone venye tunaumia.